Shapita. Alright.
Ni hapa.
Ah, mwenye nyumba.
Vipi?
Safi sasa hivi.
Na kama kawa.
Toka nje basi niingie.
Na uingie wapi? Ingia.
Sinaingia ndani au? Wewe unaniona niko na nani?
Wewe uingie ndani wewe. Wewe leo uingie ndani wewe. Wewe leo uingie ndani.
Kwa nini nisiingie?
Eh, wewe hujui?
Siingii vipi sasa?
Ah, wewe usinichanganye kichwa basi. Umesikia? Hii sio guest unajua undi. Sio guest. Hii nimekupangisha nyumba, sio guest unajua wewe. Wewe usinivuruge kichwa bwana, unanichanganya, yaani mishipa yenyewe tu imechoka kusikiza kelele zako mpumbavu wewe. Wa kwanza umeingia naye, wa pili umeingia naye, wa tatu umeingia naye, wa nne umeingia naye. Hey, na huyu wa saba huyu unaingia naye tena. Ah, sio guest hiyo eh.
Sasa mambo gani unaongea?
Umechoka mkata. Wewe unaona umechoka kuishi hapa.
Sasa mwenye maneno gani ya kuongea afu unaniona niko na mtu kama
Wewe hata kelele zako boya wewe. Wewe unataka nisemaje sasa? Wewe nyumba imekuwa ya makaba, hiyo guest.
wewe ulivyonipangisha ulinipa deadline kwamba niingie na nani nimwache nani?
Wewe usinichanganye kichwa, usinivuruge. Wewe umenipanda sasa, umenipanda, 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 umenipanda. Sasa yuko ghorofa 27 wewe. Ah, umesahau wewe. Hey, umesahau. Nilikwambia kwamba mkataba wewe unakumbuka, sio kama ukumbuki, unaujua. Nilikwambia kabisa kwamba mkataba wangu unasema hapo.
Mimi sijui bwana.
Na si, wewe uingie ndani mwe. Wewe uingie ndani ndi. Humu uingie ndani. Wewe toka nenda huko. Wewe dada umekosea njia, sio hapo kwake.
Wewe nyumba acha hizo bwana.
Wewe usiniambie mwenye nyumba acha hizo.
Mbona hivi sasa untia aibu kama hivi?
Ah, aibu unataka nini?
Ona sasa ushaanza kunijazia watu kama hivi.
Wewe uingika. Wewe mbona unanisumbua kichwa uingie hapa? Wewe ondoka bana.
Kuona nitia aibu mwenye nyumba.
Ah, wewe unatakaje?
Yaani mimi nimeingia na mwanamke hapa nitoke.
Da yako kufuli wewe.
Oya mwenye nyumba. Oya mwenye nyumba.
Ah, wewe gani kule?
Poa, unanifukuza mwenye nyumba, umeamua kunitia aibu kwa ajili ya banda kama hili. Fresh tuanze tena.
Nilipo ile. We Mpemba. Mpemba. We Mpemba we. Ni huyo. Mpemba. Wewe umetokea wapi sasa hivi nawe? Mpemba sikiliza. Eh? Mimi naita hapa. Nijua hujarudi. Eh?
Sirudi.
Ne, na mbona umetokea hivi sasa?
Kuuliza wewe nini? Maana niko zangu Pemba kule na kula zangu upepo kwenye visiwa vya Unguja na umia mie na shanga wewe masikio wanipigia makelele tu wanipigia makelele. Ha nini hapo eh? Nini?
Na sasa nimepata kodi yangu ndi na wewe. Kodi.
Kodi? Wewe wandai kodi mie?
Eh, kodi zimeisha au ujue?
Awa mwezi wa 5 ulimpangisha mie, si ndio? Uko ndani kwa ishi mtu?
Oh, wewe hii nyumba ya babako hii. Umesahau sasa uletwa na dalali hapa na nikupangisha miezi 5. Hey, miezi 5.
Naije sasa mkataba wako wasema hivi. Unisikize babangwa, unisikize vizuri. Mkataba wako wasema hivi, mtu aishie humo ndani au humo ndani mie naishi. Naishi.
Tunakaa.
Tena usije mvuruga. Usije mvuruga. Eh bwana, nitakugeuza nazi watu wakukune. La haula wala quwwata, la kugeuza nazi watu wakukune. Sitaki upuzi. Jangabile nini tena? Eh? Maana hii dunia si kuna baba mwenye nyumba mpuzi kama wewe. Ha nini? Eh bwana, wewe ni mpuzi. Ah, ulishawahi kuja kukagua ndani kama mimi naishi?
Na sasa si upo hapa na wewe miezi 5 nakwambia nawe mbona unichanganya kichwa Mpemba?
Sasa mbona mpiga kelele wanasumbua ndo kazi tarehe moja ihe. Wataka hela. Wataka hela. Haya, angalia humo ndani kama kuna kitu.
Na mimi napata kodi tayari nikuandikia kwenye mkataba nao ndi na wewe. Hey, Yesu! Mbona mna vitu tena Mpemba humu?
Eh, hamna eh?
Mna vitu sasa.
Hamna. Eh?
Eh.
Wallahi wala ukwata nakwambia hivi weye na kugeuza nazi wenza kwa kukune. Haki ya Mungu nakwambia, nisipogeuza mpunga mwaka huu wenza kwa kukune.
Ishi bure tu.
Eh. We.
Hapana, hapana.
Eh?
Hapana ndi achana na.
Na kugeuza kinyesi subiri.
Ah.
Na kugeuza kinyesi mbwe. Haula nakwambia.
Ah, wewe Mpemba sikia na wewe.
Wewe nakwambia.
Wewe Mapemba kweli, wewe Mpemba.
Sema hiyo.
Sasa bana swala ambalo nawaambia sasa hivi usimtaki kwa sababu gani? Jana ile chumba cha Kriska nimefungua chumba chake. Hey, nakuta kiko nje.
Wewe mchanga bure.
Wewe nyumba unaumwa uchizi au?
Mte vipi?
Unasemaje?
Sasa hivi mimi nimetoka kwake kuna kila kitu mte vipi sasa?
Eh, hebu twende sasa hivi tukaangalie.
Acha pombe mwenye nyumba.
Mimi ndo sasa maka nawaita kwa sababu gani?
Mpemba anahamia hapa na friji na kabati na sofa na kitanda, kila kitu anacho. Alafu anatuambia leo emte.
Eh, we unanibishia mimi? Mnanibishia mimi?
Usiona watu wote kama wanaona, wengine hawana macho hao.
Na wewe mzee na kelele na wewe mimi nimeona telefoni.
Pia mwenye nyumba.
Twendeni.
Umeona wapi? Una macho ya kwanza.
Acha pombe.
Ah.
Oya Mpemba.
Naomba
Mpemba.
Twende ukatuonyeshe chumba chako.
Ah, mimi namruhusu kwa ukwazi.
Eh, twende.
Kwazi akacheke.
Twendeni.
Wewe una macho una
Shida iko wapi?
Hapo tukuta kuna vitu mwenye nyumba.
Tukikuta kuna vitu wewe
Hayo macho ya nazi, macho ya nazi hayo matatu.
Kwazi.
Haya macho ya nazi. Uona?
Fanya si kama watoto.
Cheki chumba kiwazi.
Sasa Mpemba si ufungue, si ndio mwenye chumba chako wewe?
Jamani, chumba kiwazi kifungwe.
Alafu wewe fungua bana mwana.
Kifungwe. Haya, angalieni.
Sasa nini na
Ana angalieni.
Ndio vitu vya
vitu hapa.
Hivi baba mwenyewe matatizo gani wewe?
tizama hiyo vitu au ya kumbe au.
Sasa nini na
Watizama nini? Watizama nini?
Wewe acha hizo wewe, acha hizo.
Ana macho matatu.